Mwanaume wako eh? Mwanaume wako kivuli au mwanaume wako yani mwanaume kivuli au mwanaume mwanaume?
Sasa hapo unamtukana mimi na mwanaume wangu.
Yaani sio wewe tu. Yaani naweza nikakutukana wewe na mpaka na wengineo wanaokufuatia. Sijui unanielewa vizuri?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Bana, ni mpenzi wake, ni muda umepita hapa almost kama dakika 37.
Umefika wapi?
Hapa ndo nimefika hapa.
Okay, ingia ndani moja kwa moja. Au wait, nakuja sasa hivi.
Kamfuate.
Okay, sawa kipenzi.
Okay, like honey, sweet heart, sweet heart.
Sasa dada njoo. Dada.
Nipishe bwana.
We dada. We dada. Dada, njoo mama moja njoo. Njoo. Sasa sikia, unapoenda kumfuata, hebu kata kwanza simu. Usije ukamwambia chochote kama huko tuna rekodi au sijui kuna mume wako, usije ukamwambia please nakuomba. Mimi nakuona nje pale. Maana ukifanya chochote ndo tutakujua wenye matatizo. Weka mfuate. Bana, anamfuata mchepuko wake. Brother, wewe akifika hapa wewe kuwa mtulivu. Tulia zako kimya. Usianzishe ugomvi wala nini. Mwanaume siku zote hapambani. Mwanaume anatulia kaka. Umenipata kaka? Tulia, uwe mtulivu. Sawa. Wewe akifika acha waongee nini, watajua wenyewe. Kikubwa ushaujua ukweli. Bwana, tunawasubiria afike. Kwa maana yake ni kweli mimba ulikuwa unajua ya kwako. Eh?
Mimba mimi nilikuwa najua ya kwangu.
Ni kweli hapa umejikaza tu basi, ila kweli ulikuwa unajua ya kwako.
Nilikuwa najua ya kwangu lakini ndio hivyo tena.
Amekuchana ukweli.
Imekuwa kimbembe.
Sawa. Karibu karibu. Karibu karibu brother, karibu.
Asante.
Ah. Mbona sasa una wasiwasi? Karibu bwana. Usiogope. Mbona amani tu hapa?
Njoo tukae hapa.
Karibu kaya hapa.
Kuna nini?
Ah. Hamna jambo lolote baya linaloendelea. Kuna jambo tu tulikuwa na discuss. Kwa hiyo nakuomba ukae hapa. Karibu ukae.
Hamna bwana, usikae huko, njoo ukae huko.
Asikae?
Asikae huko.
Sasa akae hapa hivi.
Hamna, usikae huko, njoo tukae hapa. Si acha, yani kishanuka. Acha kinuki. Ameamua kuyavaranga.
Ah, kwani huyu anamfahamu yule? Unamfahamu yule brother?
Sasa mimi naona mnanichanganya hadi sasa hivi kwa sababu walivyonipigia nikajua nakuja kukutana na mpenzi wangu, afu nakuja kukutana na vitu ambavyo sivielewi kusema.
Yule unamjua?
Yeah, namfahamu.
Ni nani?
Ni mume wake na.
Mimi unanijua?
Hapana.
Au unijui?
Mm.
Basi kaa pale kaka. Usijali, amani. Yaani hapa ni amani, kaa hapo hivi.
Unanihakikishia 100%.
Amani, kaa hapo kaka.
Sawa.
Wewe mbona mwanaume mweusi afu hujiamini wakati wanaume weusi tunajiamini? Sasa hapa dada atatosha kweli si akae hapa?
Hamnacha nikae tu hapa.
Mwache tu akae hapa. Eh?
Sitaki.
Inakuwaje mkubwa?
Fresh.
Wanakuita nani?
Naitwa Nasibu.
Nasibu.
Yeah, naitwa Nasibu.
Ah, huyu hapa ni nani yako?
Ni mwanamke wangu.
Mwanamke wako hujui kama huyo ni mke wa mtu brother?
Ndio maana sijasema kwamba ni mke wangu, ila nimesema ni mwanamke wangu.
Ah, huyu jamaa hapo unamjua umesema?
Namfahamu kiasi chake.
Ulishaona naye before?
Yeah, katika mizunguko yangu nilishai kuonana naye na pia huyu mwanamke alishai kunionyesha picha.
Kaka unamjua, umeshamuona?
Hapana, sijawahi kumuona.
Na umjui?
Na simjui.
Kwa yule ambao ulimfuatilia katika kufuatilia kwako uliosema ndio huyo au sio huyo?
Nahisi atakuwa huyu kwa sababu ni track number tu zile.
Ndio. Ah, kwa maana yake ukuwahi kukutana naye wala kuona picha.
Yeah. Lakini namba zake nadhani nitakuwa nazo.
Mm.
Usijali, unahofu nini?
Sasa ngoja dada, niachie mimi, acha kielele. Ah, ngoja kwanza kaka. Wewe huyu umesema ni mwanamke wako, si ndio?
Ndio.
Mahusiano yenu yana muda gani?
Almost miezi 3.
Miezi 3, si ndio? Lakini hapo dada alipo ana ujauzito wa miezi 2, unautambua?
Yeah, naufahamu.
Ni ujauzito wa nani labda unavyofahamu?
Kwa ninavyofahamu mimi ni ujauzito wangu.
Uliwezaje sasa kumpa ujauzito mwanamke wa mtu unajua kabisa yupo kwenye ndoa? Kwa sababu mwanamke mwenzako alikuwa kwenye kumkomoa jamaa. Kwa nini sasa uliamua kushiriki dhambi kama hiyo ya kumkomoa jamaa ukiwa unajua sio mwanamke wako? Hata kama wao wana migogoro, kwa nini uliamua kushiriki kwa namna hiyo?
Kikubwa nilikuwa na play part yangu sana sana, na pia yote yametokana na mwanamke.
Kwa maana yake alikuomba au?
Si kana kwamba aliniomba nimpe ujauzito, hapana, lakini alinielezea changamoto alizokutana nazo katika mahusiano yake.
Kwa hiyo ukaona changamoto hizo zinatatuliwa kwa kumpa ujauzito. Anyway, sio kama nawaingilia sana. Nijaribu tu kukudadisi dadisi kwa sababu si kijana mweusi mwenzangu, lakini naona umefanya vitu fulani vya ovyo, kwa sababu hata kama mwanamke yupo kwenye kumkomoa mwanaume wake, wewe hutakiwi kushiriki kwa kitu. Umeona? Kwani una mwanamke wako? Dada huyu ana mwanamke?
Ndo mimi.
Mwanamke wake yeye.
Ndio mimi.
Brother, una mwanamke?
Hapana, sina.
Unajua mimi nakujua vizuri sana brother.
Mimi?
Mimi nakufahamu vizuri wewe.
Okay.
Wewe si ndio unafanya kazi ya kukodisha kiwanja kule Masaki kule. Kuna vile viwanja vya kucheza mpira. Mimi sinakujaga sana kucheza pale mpira na wenzangu. Au sio wewe? Mimi namjua huyu vizuri na nina uhakika.
Namjua kaka, mimi hadi kazi yake naijua. Sasa kiwanja.
Muulize sasa. Sikia, brother. Mimi unanijua unijui?
Yawezekana umenifananisha.
Wewe uko brother, tulia, ndakodisha. Wewe Meja Senge, wewe mjui jamaa?
Namjua, namjua.
Mimi na huyu tunaenda kucheza mpira kila siku kule Masaki, mimi nakujua. Yaani dada, nisikilize mimi. Tulia, kuwa
Unajua unaweza kuwa unamjua lakini wako mapacha. Sasa unamjua wako Mapacha.
wako mapacha wapi? Tulia bwana.
Maana mimi kazi yake huyu mimi naijua na wako mapacha.
Ngojea. Anafanya kazi gani?
Huyo pacha yake ndo anafanya hiyo kazi ambayo wewe umeielezea hapo.
Tulia.
Lakini yeye huyo mimi namjua vizuri. Na kazini kwake napajua.
Ngojea. Sawa, ngojea. Kaka Nasibu. Man to man talk. Kuwa mkweli kaka. Mimi hapa inakujaga siongeagi na hela nakuona unapokuja kuchukua hela ya uwanja na vitu vyote nakuonaga. Unapokuwa pale kwenye kile kiduka ambacho mnauza maji na juisi pale, siwezi kutaja jina la uwanja kwa sababu nitakuwa nawapa promo ya bure kwenye biashara yao. Ila huo uwanja upo Masaki kule, karibu na Msasani. Kuna sheli pale, ni sijui sheli ya Puma ile, ukiwa unatokea Msasani unakata kona pale, kuna uwanja hapo upande mkono wa kushoto. Wewe kaka pale ukodishaji ule uwanja?
Naweza sema kama nilivyozungumza mwanzo.
Blaza, kuwa mkweli, mimi nakujua.
Basi fanya kubali, maana wanakuforce.
Hivi ningekuwa ni mimi ningekataa, ningekuwa ni mimi ningekataa brother.
Hebu fanya kubali.
Yaani nisingeweza kukataa mbele ya halaiki ya hawa watu, lakini mimi ndugu yangu umenifananisha.
Sawa. Tusiwe hapo, tusiwe na shida. Mimi mara nilivyokuja tu nilivyokuona nikajua huyu jamaa mbona kama ni nani yule mkodisha uwanja wa Masaki.
Kwani wewe umeniita hapa ili nidhalilike ama umeniita hapa ili, yaani sielewi situation tangu nimefika hapa.
Sio kwamba nimekuita ili udhalilike. Come on darling.
Nasibu kaka, umesikia? Kaka, usiondoke, usiondoke.
Naomba niondoke.
Ngoja ya kaka, kaa.
Sielewi maana yake nakuja hapa mara naiona sura ya huyu, nakuja hapa unaniambia tutakutana peke yetu. Nakuja hapa unaniambia tena unanijua.
Kaa baba. Sikia kaka Nasibu.
Huyo hakujui bwana, hakujui, hakujui.
Kaka Nasibu. Kaka, wewe mimi nakujua sikujui kaka.
Haumfahamu.
Sikia Nasibu. Mimi siongopi na wala siongee kauli sio kwa na hakika. Mimi umekuja tu nimekuona. Mbona huyu jamaa kama ndo anayekusanyaga hela kule uwanjani kwenye vile viwanja vya night? Kaka, wewe mimi unanijua unijui?
Okay.
Kuwa tu mkweli, nakuomba uwe mkweli.
Sasa wewe mkweli kivipi kaka?
Dada, ngoja ngoja ngoja, hii man to man talk. Tulia, kaa chini hapa. Wewe mimi unanijua unijui kaka? Au wewe ufanye pale kazi uwanjani ya kukusanya hela?
Sawa, ni mimi. Lengo lako lilikuwa ni nini?
Sasa mbona ulikuwa unanibishia muda wote? Wewe kikubwa ulitakiwa labda useme kwamba huyu mwanamke kuna namna umemdanganya, labda una shughuli nyingine kubwa. Aya, wewe ulisema simjui ana shughuli gani, anafanya shughuli gani?
Sasa wewe the way yani unazungumza kama vile mimi shughuli yake naifahamu kwa sababu ana pacha wake.
Nimekuuliza swali, nijibu swali. Shughuli gani?
Pacha wake anafanya hiyo kazi ambayo wewe umeizungumzia hapa. Sijui unaelewa?
Blaza. Sawa, wewe unasema anafanya shughuli gani?
Muulize yeye hapo atakwambia mwenyewe.
Yeye amenikubalia.
Muulize atakwambia mwenyewe kwa sababu mimi hadi shughuli yake naijua. Au unataka na pacha wake aje?
Nasibu, wewe haukodishi uwanja kule, unakodisha uwanja.
Ila hali unajua sawa, nakodisha uwanja.
Wewe una pacha wewe? Una pacha kaka?
Hapana, sina.
Haya, wewe huyo pacha unasema pacha yake pacha gani?
Mimi najua ana pacha.
Alikwambia ana pacha?
Ninajua.
Alikuambia maana yeye mwenyewe amekataa ana, unajuaje yeye mwenyewe amekataa?
Bwana, hebu msinichanganye nyinyi.
Sasa ngojea, sikia, wewe ulimwambia unafanya kazi gani?
Nauza magari.
Hiyo hiyo ambayo umeisema.
Eh?
Nauza magari.
Wewe unauza magari kaka? Au nimpigie bosi wako yule pale? Maana bosi wako ni mtu maarufu tu hapa Tanzania. Nimpigie?
Lakini ndugu yangu wewe ni mwanamume mwenzangu. Na unaelewa tukikutana na wanawake tunakuwa katika situation. Hakuna mwanamke anayependa mwanaume kapuku.
Sawa, basi hapo nimekuelewa kaka. Mimi nitaka nijue hilo. Maana mimi umeingia tu nikasema ah, mbona huyu jamaa kama namjua? Ndio maana nikamuuliza cameraman kwa sababu mimi na cameraman tunaendaga pamoja kucheza kule uwanjani mpira. Na huyu ndo waga anakusanya michango anavyokupatia na kuonaga. Mimi sina kuonaga uwanjani hapo unakusanya hela watu ndo wanacheza. Nikashangaa naambiwa sijui unauza magari, magari unauzia wapi kaka?
Sawa. Kwa
Kitendo cha wewe kubali kumpa ujauzito huyu mdada ni kuharibu familia yao.
Nimelizia kaka mwenyewe, nimelizia, sio mwanze kumhukumu.
Ka sawa.
Sio, unanielewa vizuri?
Ka. Ka
no, ndugu zangu, kwa sababu nimekuja hapa kudhalilishwa, nimekuja hapa kudhalilika.
Weka, haina shida, weka.
Basi
Kudhalilika na nini?
Udhaliliki.
niondoke tu, unafanya nini?
Achana nao hawa.
Na wewe zima kamera.
Achana nao, unadhalilika na nini?
Ngoja,
Zima kamera. Wewe zima, unanizalilisha, zima kamera.
Ah, achana nao bwana.
Kwa hiyo umeniita hapa ili nizalilike, si ndio?
Sijakuita we. Jamani.
Na wewe mwanaume mwenzangu kabisa, umeshindwa kupata hata kaba, yani umeshindwa kuwa na kaba, unaongea vitu mbele ya mwanamke. Unajua mimi nimetoka naye wapi huyu?
Ongea kwamba wewe unakodisha uwanja.
Aongea hata kitu gani jamani?
Wewe zima kamera. Zima kamera basi.
Hata ongea kitu gani? Sikiliza calm down.
Ongea kama unakodisha uwanja.
Hata ongee kitu gani? Yaani hata useme, sijui anauza mkaa, sijui anafanyaje, nimempenda huyu huyu. Sijui umenielewa? Yaani kama mlikuwa mnahisi maybe mtaongea kwa kumvurugia, yani ndo kwanza nazidi kumpenda. Ni kazi kama kazi zingine.
Basi sawa, kaa hapo. Brother Nasibu kaa hapo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.